Kazana na jambo la umuhimu wako, na sio kwamba Mungu wetu ni wa haraka kihivyo. Mungu anasikiliza na Mungu anatenda, atakupa haki yako upesi. Sasa unaomba, maadui zangu watawanyike, waje kwa njia moja, watawanyike kwa njia saba. Alolololo, hamna. Mungu naomba mimi ile nyumba niezeke. Mungu ninaomba unipe maarifa na nini. Mungu, hayo ni maombi ambayo unaweza ukayaomba hata mara 6 mfululizo. Ukaomba chakula, ukaomba chumvi, ukaomba, lakini maombi yale ambayo unatakiwa uponye usiyachanganye na maombi mengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuwa anaponya watu, si mnanisikiliza wapendwa, akuchanganya. Aliyekuwa na ukoma alimtakasa. Aliyekuwa na ukoma alimtakasa. Aliyemkuta katika lile birika alimwambia jitwike godoro lako uende. Maana huyu mtu alisema sina mtu wa kunitia wapi? Birikani. Na ndio maana watu walikaa birikani, kila mtu na tatizo lake. Kanisani kila mtu ana ombi lake na ana tatizo lake. Tukiingia kwenye maombi ya jumla tunaomba kwa pamoja, hayo ni maombi ya mapatano. Lakini wewe binafsi una maombi yako ambayo kila siku unatakiwa umwendee Mungu, umwambie juu ya tatizo ulilo nalo. Mungu atasikia, hata asiposikia ipo siku atasikia. Ipo siku atasema, Baba, kwa kuwa huyu mwanangu ananijia kwa jambo hilo hilo la kupata chakula, basi mimi ninafanya. Sasa tunakaaga, Mungu umeniacha. Alikwambia lini anakuacha? Yeah? Lini alikwambia anakuacha? Na nimesema ukitaka Mungu ajibu maombi yako, kuwa safi. Ondoa maadui wote. Fanya wara, yani mwambie Mungu, mimi Mungu nakupenda kuliko kitu chochote. Neema yako Mungu naikubali. Kila itwapo leo Mungu wangu unanisikia. Leo Mungu naomba unisaidie. Mungu ni mwepesi sana kwako. Tunaomba maombi ya kanisa, tunaliombea kanisa. Hayo ni maombi ya watu wote. Hutaomba, tunaombea maombi ya kanisa, watu wanavyojichanganya, labda tupate vifaa vya ujenzi. Wewe naona unaingiza, ungemponya mwanangu yule, ungemleta. Tunaombea vifaa vya kanisa vya ujenzi. Habari ya mwanao isiingie pale. Twende kwa jambo moja lile lile. Haleluya. Wengine mtu nilishaona kuona baadhi ya watu wamesaidiwa sehemu ya kuabudia, huyo mtu amejitoa. Mimi simo humo. Mnaanza kuzunguka ule uwanja. Si umepewa kuabudia, mjenge kana. Mnaanza kujua tunapateka. Kwa jina la Yesu tunapateka. Hapa ni mahali yetu. Na anawasikiliza siku moja, kumbe mnataka kuteka uwanja wangu, eh? Toeni kanisa lenu hapa. Toa. We, wangapi wanapita hivi? Tuseme taratibu. Kama unaelekea kule, umeshaona? Yule aliye hapa alishutuka haraka sana. Akasema nawapa wiki muondoe kanisa hapa kwa sababu maombi yenu sio mazuri. Baada ya kuniombea nipate baraka, mnateka uwanja wangu. Mnateka, tunapateka. Sasa unapateka, yeye aende wapi na watoto wake? Mwambie Mungu tupe sehemu ya kuabudia, usiteke uwanja wa mtu ambaye amekupa kuabudia. Bwana hata yasikia maombi hayo. Unataka kudhulumu, upitishe maombi yako kwa kudhulumu mtu. Haipo. Haleluya. Asifiwe Yesu Kristo. Kwa mfano sisi tumejenga hapa, maombi yetu kwamba Bwana tunaomba hawa watu uwashawishi, tuwanunulie ili tupanue, sio kwamba tunawanyang'anya katika jina la Yesu. Na watu wanazunguka, wengine wanarusha mateke, tunawanyang'anya, tunakamata, tunachinja, tunakata, tunawanyang'anya.
Maombi hayo ya mbwembwe, Mungu asikii maombi ya mbwembwe. Anachokisikia Yesu ni maombi unayoyaomba wewe kwa kumaanisha, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sio maombi yako ya kuteka, ya kuharibu na kufanya mambo mengine. Mungu anasikia maombi ambayo yanaleta amani, yanaleta nguvu ya Mungu, yanawaweka watu pamoja kwa umoja. Ya hata wewe ukitoka kanisani unasema leo nilikuwa kanisani, kuliko kutoka kanisani mimi sitarudi tena hapo. Mimi sitarudi. Tunakosea. Bwana Yesu atusaidie. Kuna Waebrania 5:7. Tumwangalie Bwana Yesu alifanyaje. Waebrania 5 mstari ule wa 7. Naomba mnisomee. Yeye siku zile za mwili aliweza kumtolea yeye awezaye kumuokoa.
Tasoma. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Dua mcha Mungu. Yesu siku zile za mwili kama sisi aliweza kumtolea yeye awezaye kufanya nini? Kumuokoa. Lakini alimtoleaje? Dua, maombi pamoja na kulia sana machozi. Alisikilizwa na Mungu. Ingawa mwana, ingawa alikuwa, alifanyaje? Alijifunza kufanya nini? Kutii. Kutii ni bora. Unapoingia kwenye maombi hakikisha umetii. Haleluya. Maombi yatakusaidia hata kama ulikuwa umekosana na mume wako, mtapatana. Umekosana na mke wako, mtapatana. Watu wengine wanachukuliaga hasira, mimi ni mume wangu, mimi ni mke wangu, nimefanya. Yuko shetani. Ukishagundua shetani anafanya nini, hutamlaumu mume wala hutamlaumu mke. Matokeo yake utajifunga mkanda, uangalie uso wa Bwana, upeleke fadhaa zako, upeleke shida zako, mwambie Bwana Mungu wangu nisaidie, mume wangu hakuwa hivi, angekuwa hivi usingenipatia. Hiyo mnafanya wangapi wanaombea waume zao? Nani anamwombea mume wake? Matokeo yake unasema tena lingeacha hata kazi hili, mimi sitaki hata kazi. Wewe muombee mema. Wangapi leo kukosana na ukakosana na mume wako, baba na mama mkakosana? Msinidanganye, wenyewe ni malaika. Eti wanajifanya watakatifu, hakuna aliyekosana na mtu. Hata leo asubuhi mmekosana tu kwa ajili ya mboga tu. Eti wanajifanya eti wako. Nani wewe? Ambao kosanagi ni malaika tu. Mimi kila ushanionamo nini? Mimi unanionea tu. Asubuhi tu hata kama yuko mbali mama Kristo, unawezekana ukapiga simu. Unaniachaje? Wapo hivyo. Hebu anyoshe mkono ambaye hajazozana leo, alafu tukushangilie kwa makofi na vigelegele. Hey. Zipo hizo. Hey. Za chini chini hizi zipo, lakini yuko Yesu anayezimaliza. Yuko Yesu anayezimaliza hizo. Maana shetani hakushindwa kumfuata Yesu, itakuwa wewe. Hey. Anamfuata, anajua yuko kwenye maombi ya siku 40. Anamfuata huko huko, akasema mimi simsubiri nyumbani arudi. Huko huko aliko kwenda kwenye maombi, naenda naye. Anaanza kuhojiana naye na anamhoji si kwa masuala mengine, ndani ya Biblia imeandikwa. Lakini Yesu alivyokuwa mwanaume, na wewe unatakiwa uwe mwanaume kama huyo. Haleluya! Unatakiwa uwe mwanaume kama Yesu alivyokuwa mwanaume. Anamwambia, alimwambiaje? Anamwambiaje? Yesu anamjibu huyo shetani, usimjaribu Mungu na nini? Mtu ataishi kwa halafu nyingine hivi. Shetani aliendelea kumhoji Baada ya majibu ya Yesu, shetani aliendelea kumhoji. Shetani aliendelea kusemezana na Yesu. Alisema tena baada ya kuwa ameona haya mambo yameshindikana, mara jitupe, mara fanya hivi, Alafu anamwambia, anayeongea naye hajui kwamba ni Mungu, anamwambia ukijitupa nitakupa miliki zote za ulimwengu. Unampa mwenye miliki wewe ambaye uimiliki ndio mgawie, wakati yeye ndiye alitakiwa akugawie akupe. Alafu namwambia nitakupa miliki zote za ulimwengu. Matokeo yake ni nini? Sema amen. Matokeo yake baada ya yale mahojiano kati ya Yesu na shetani, anamuacha Yesu kwa muda. Haleluya. Unapookoka ukatangaza vitu, umeacha ulevi, umeacha kila kitu, sio kwamba shetani anakuacha, anakuacha kwa muda. Usipokaa makini kwa maombi na kusimama imara katika neno la Bwana, atakuja akupindue. Biblia inasema shetani alipoona mambo yamekwenda vibaya, akamuacha kwa muda. Ukisoma katika Mathayo anasema hivi, pepo mtokapo mtu huenda sehemu isiyokuwa na nani na maji, akatulia, akiona yule mtu aliyetokwa pepo ameifagia nyumba yake, ametulia. Yule pepo huchukua pepo wabaya zaidi ya 7, umrudia yule mtu, wakimuingia hali ya huyo mtu inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Haleluya. Nini maana ya kwamba huyu mtu amefagia nyumba yake, amejiandaa? Maana yake umeokolewa, ukaingia kwenye wokovu, alafu ukaona mambo yanaenda sawa sawa, ukajisahau, kuomba utaki, kumshukuru Mungu utaki, kuhudhuria ibada utaki. Lazima shetani atarudi kwa jinsi nyingine akiwa na makiki makiki mengi, ila kama unaomba, unafunga, unamtafuta Bwana, atakuwa na bipu, alafu anarudi nyuma. Haleluya. Kwenye simu humo ukisikiliza, saa nyingine nakwambia namba unayopiga haipatikani. Ukiendelea kuwabuguzi, namba hiyo unayopiga imefungiwa kwa muda. Huwezi kuwauliza imefungiwaje? Wewe mnajibizana. Tunaambia imefungiwa kwa muda, imefungiwaje? Alafu anakuambia hiyo namba unayopiga anaongea na mtu mwingine. Ukija kumpigia, fanya uchunguzi, kuja mpigia tena akwambia anaongea na mtu mwingine, anakuambia hiyo namba unayopiga inatumika. Hawa mfuatilii. Akwambia hiyo namba unayopiga anaongea na mtu. Ukija kupiga akwambia namba hiyo inatumika, namba is busy. Huyo huyo anayekwambia namba anaongea na mtu mwingine. Ukipiga anasema namba hiyo inatumika. Tutajaribu kufanya nini? Simu na simu huko. Hapo hapo nasikia inaita. Aliyokuwa anakuambia inatumika. Halo, halo. Lakini uliambiwa namba hii inatumika au haipatikani. Kwa nini? Shetani ni mbaya sana. Shetani amesababisha watu wanauana. Shetani amesababisha watu wanachonganishwa. Shetani amesababisha hata waumini kwa waumini hawapatani. Lakini neema hii ingaliko ni pale mtu wa Mungu anapogundua kwamba hizi ni ila za shetani. Usishughulike na mtu, shughulika na kitu kilichoko ndani ya mtu. Sema amen. Ukishughulika na mtu Mungu hata kujibu. Shughulika na kile kitu kilichomo ndani. Huyu mtu yuko salama, lakini kuna kitu kimeingia kikamuharibu. Shughulika na hicho hicho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 12:5. Matendo ya Mitume 12:5. Na Mungu akubariki sana
Tasoma.
kwa jina la Yesu.
Basi Petro akalindwa gerezani,
Petro akilindwa gerezani,
nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Tuna maombi kila mwaka, kila mwezi, kila siku, kila Ijumaa. Tunapoona mambo mengine hayaendi vizuri, Tunaona kuna mkwamo wa aina fulani, tunaona mambo sio mazuri mazuri, inatupasa kama kanisa tujifunge mkanda, tuanze maombi labda ya masaa 24, ya masaa 12, ili lile tatizo ambalo lipo lipate kuondoka. Sema amen. Tujifunge. Kanisa liposikia kwanza, tayari wale watu walikuwa wameshamuua Yakobo, lakini kanisa liposikia haya mambo yanaendelea, hayakomi, wanapanga mipango mingine. Wamemkamata huyo Petro akamweka gerezani, wakaona kuna mambo mengine zaidi haya yatatokea. Wale wenye macho, nilikwambia kanisa lolote la kimungu ambalo linamwabudu Bwana katika roho na kweli, lazima wawepo watu waombe nguvu ya Mungu, wenye macho ya kiroho ya kuona, wenye masikio ya kiroho ya kusikia, wenye mwenendo mzuri, wakiona baya linatendeka wanabomoka nchi, wanamuomba Mungu, sio kuwafata watu, wanainama. Kama kuna magonjwa yametokea, hawa watu ndiyo kazi yao, sio kazi ya majungu, sio kazi ya kufanya nini. Wanamuomba Mungu katika roho na kweli, wamejifunga wao wenyewe. Simpigie Bwana makofi wewe. Wamejifunga kwa nia moja, wanamuomba Mungu wao. Haleluya. Hebu nikuulize, uliwahi kumuomba Mungu akakujibu? Alipokujibu ulifanya nini? Najua ulipata majibu. Umemuomba Mungu, Mungu amekujibu, ulifanya nini? We mwenyewe unajua ulifanya au kufanya, unajua wewe. Nimekuambia tunapomuomba Mungu anatenda. Ipo shukrani. Kwa mfano, mimi Mungu amenitendea jambo, nikanunua ndege, nijitolee mimi mfano, nikanunua ndege, hata inayobeba watu wanne ni ndege tu, hata ibebe moja inaitwa ndege, iwe helikopta ni ndege tu, sinapaa kule juu angani. Alafu nikae hivyo hivyo, Mungu amenipa, nisimshukuru? Ulejaleja wetu wa kutomshukuru Mungu, ndio maana unaona tunapata vingi, tunatoa vichache, kwa sababu hatujajua umuhimu wa Mungu wetu. Kuna watu huko nje, haleluya, hawajamjua Mungu, lakini wanamtumikia Mungu kwa mali zao, kwa sadaka zao. Anasema mimi naweka huu ulinzi, Mungu anilinde, naomba Mungu anipiganie. Mchungaji usisahau kuniombea. Hawezi kusema mchungaji usisahau nipate hela, usisahau kuniombea, Mungu aendelee kunilinda, anipe afya njema. Anamshukuru Mungu kwa hilo. Lakini wewe unayemjua Mungu, unatendewa jambo zuri, unakaa tu umeangalia, namshukuru Mungu, lelelele, ululululu, utafikiri futui. Wengi wengi watataka kuingia pale wasiweze. Tunafanya mambo yetu kwa maneno, si kwa matendo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu. Wakati ndio waambia kwamba niliwaambia tulipofika, wakati nimetuma kahela kadogo kule nyumbani, nimekaa nyumbani, natoka nje, kuna mshirika kwetu alikuwa na gari anaendesha, akanisimamisha, mchungaji. Amenikuta pale nyumbani nimekaa tu, mchungaji, hebu ubarikiwe baba yangu, ubarikiwe baba yangu, ubarikiwe. Kuangalia hivi hamna buluu wala kijani, nyekundu tu. Akasema Baba wa mbinguni kambariki anako kwenda huko. Ah, mchungaji usahau, jioni utakuwepo. Nitakuwepo, kuna zawadi naileta hapo. Nikamwambia mwanangu, Mungu akubariki na iwe hivyo. Hujaniambia mimi, umemwambia huyo Mungu amesikia, na jioni ataileta tu. Shida ni nini? Ombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi. Ombeni Mungu atusaidie Unaona hapo katika niliyowaandikia hapo, nimewaandikia na uaminifu. Mungu anasema haya mambo uwakabidhi watu watakaofaa na waaminifu, ili wayachukue haya wakawafundishe na wengine. Kama ni maombi, tuwafundishe watu wote, alafu tusiogope kuwasaidia watu wanapokuwa wameenda kinyume. Usimwachie mchungaji. Ukiona mshirika wako anatenda mabaya, muendee, mwambie ili ulifanyalo sio jambo jema. Usibaki kunungunika na kumpiga majungu, mwambie hapo hapo, mueleze. Haleluya! Mwambie ili unalolifanya sio zuri, na maombi yako yatasikiwa. Bwana Yesu atusaidie. Shadraka, Abednego na Meshaki walikataa habari sio ya Mungu. Habari wakasema hata tutupwe kwenye tanuru la moto. Nakwambia shida ni wewe kuogopa. Ukiwa na msimamo wa Mungu wenyewe wa mbinguni, ukasimama kwenye msimamo, shetani hawezi kukuzuru. Usichanganyikiwe mara hivi mara hivi. Simama mahali pamoja, mwambie Mungu wangu, na kutegemea wewe katika hili, sina msaada mwingine, msaada wangu unatoka kwako. Utamuona Mungu. Lazima akupiganie. Haleluya. Tunachangia sisi wenyewe tusijibiwe maombi yetu. Tunajichanganya. Alafu usichanganye imani. Ngoja niwaambie wapendwa, usichanganye nini? Mara uko hapo asubuhi umeshaamka, uko kanisa hilo, mchana uko kanisa hilo, hujalizika, uko kwa Wasabato, hujalizika mashahidi wa Jehova, umesha kwenda. Hapana, kama mahali ulipoitiwa usikilize maneno ya Bwana. Ukiona hayaingie, unatakiwa ubadilike wewe, kwa sababu yale maneno hayaingie, kuna kitu ambacho kinazuia hayo maneno yasiingie. Lakini aliye wazi amefungua mlango. Biblia inasema ukifungua mlango, mimi nitaingia kwako. Nikiingia kwako, sio kwamba naondoka, nitayafanya makao. Haleluya! Mahali ambapo Yesu amefanya makao, shetani hawezi kuweka makao yake. Kuna moto unawaka, kuna nguvu inawaka. Hata wakijaribu namna gani, Yesu ameweka makao katika tumbo lako. Yesu ameweka makao katika mwili wako. Hata shetani akijaribu kuleta chochote, atateketea mwenyewe. Pigie Bwana makofi, kwa sababu Yesu yuko pamoja na wewe. Katika mwili huu tunaugua, wala huwezi kusema siwezi kuugua. Mwingine akasema mimi siwezi kufa. Hayo ni mawazo yake tu. Biblia inasema lazima tuonje mauti, lazima kufa kupo. Hata kama hujatenda dhambi, hata kama umetenda dhambi, lazima ufe. Hilo ni agizo ambalo Bwana alimwagiza Adam na Eva. Usibaki unashangaa, mimi ni mtu niliyekataliwa. Hujakataliwa. Badilika. Usifanane na wanawake wa kimataifa, usifanane na wanaume wa kimataifa. Badilika. Mtu wa mama aliyeokoka ni mzuri sana. Mimi nimekutana na mama waliookoka, watafanya mambo ambayo ni tofauti na watu ambao hawajaokoka. Wamama waliookoka wana huruma, sema amen. Wamama waliookoka wanalia pamoja na wanaolia, kwa sababu wao ndio wenye mzigo, wao ndio wanaojua tabu na maisha ya watu wote. Haleluya. Uliona kwa Bwana Yesu mwanaume gani alisogea kwenda huko? Walienda wanaume wachache, lakini wanawake asubuhi hawajanama uso, hawajafanya hivi, wanakimbia kwenda kaburini, wanauliza. Haleluya. Mwenye bustani anawaambia pale, anasema mnamtafuta nani? Mumemuweka wapi Bwana wangu? Anasema yupo, amefufuka katika wafu, amewatangulia kwenda Galilaya, ndiko Tutakapomuona Yesu alishatutangulia kuondoa shida, ni sisi kwenda kumtafuta, kumuomba, kumueleza shida zetu. Alishatangulia kwenda Galilaya. Sasa ufanye hawakurudi tena kaburini, wakaenda huko. Sasa unabaki unaomba, mimi Mungu wangu ni wa hivi hivi. Umeambiwa Yesu alilia sana machozi. Kwa unalia saa ngapi? Unalia kwa sababu umesikia fulani anakusema. Unalia kwa sababu umedhulumiwa pesa. Unalia kwa sababu biashara yako haiendi. Ulini umelia machozi ukisikitika. Wangapi walikuwepo Ijumaa? Nilifundisha somo, ukiligundua kosa lako, gundua kosa lako. Ukishagundua kosa lako ukamwendea Bwana, lazima Bwana asikie. Kazi ya Mungu amesema njoni kwangu, njoni, njoni, njoni kwangu nyinyi mnaosumbuka. Tunapokuwa tunasumbuka hatuendi wapi? Tunarudi wapi? Kwake Yesu. Anasema njoni kwangu. Mzigo wangu ni nini? Ni mwepesi, nira yangu. Alafu tujifunze kwa nani? Anasema jifunze kwangu. Tunatakiwa tujifunze kwa Yesu, sio kwa walioshindwa. Wewe unajifunza kwa watu waliokwama, uokovu wao nusu nusu, hana hili wala lile, dira ilishapotea. Jifunze kwa watu ambao wanadumu na kuendelea na uokovu, hawatetereki, hawaendi upande, ndio yao ni ndio, hapana yao ni hapana. Haleluya! Maombi yetu yawe na msingi. Maombi yetu tuyaombe kwa kumaanisha. Unaomba huku unamchukia mtu, unaomba mtu huku una gundu na mtu, maombi yako hayatasikiwa. Uombe ukiwa mweupe, uombe ukiwa safi. Unapomwendea Mungu lazima yasikie maombi. Usamee waliokukosea, umwambie Bwana, tangu leo kabla sijaingia kwenye maombi, naomba niwasamee walionikosea na wanisamee wote ambao nimewakosea. Bwana, naja mbele zako na ijulikane leo. Ukisoma katika Biblia wanasema itajulikana ni nani anamtumikia Mungu na nani asiyemtumikia. Haleluya. Yesu alilia. Pamoja alikuwa ni mwana, alijifunza kuwa mtii. Alitii, alinyenyekea. Hivi leo si tunaomba sana eti? Tunaomba, sio kwamba muombi, si tunaomba. Umepata jibu gani baada ya maombi yote unayoyaomba? Amen. Biblia inasema Petro akilindwa gerezani, kanisa likamuomba Bwana. Petro akatoka gerezani. Alipotoka, kwani wengine waliamini? Wanasema wewe Roda una wazimu wewe. Unaweza ukaomba ukapewa jibu usiamini. Unatakiwa uamini kile ukiombacho kwa Mungu amekupa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nikwambie hivi, jifunze kutokuogopa. Mimi nikiwa mgeni Mwanza hii, nilipoingia kwenye pango huko juu kwa Mama John, wangapi wamefika kwa Mama John yule? Mama Leti, uliwahi kufika pale? Kwa huyu mke wa John, uliwahi kufika hapa alipojenga? Kwa Francis wangapi wamefika? Ukiwa kwa Francis hakuna pango hapo juu kubwa. Labda mjaendamo, walishajenga nyumba mpaka wamelisogelea. Ukipita mpaka upite nyumba za watu. Malagila, siku moja nimeenda, nimetoka nyumbani saa 4 za usiku, natembea peke yangu. Nina Biblia, sina kitu kingine, na shati na suruali. Nikaenda. Nilipofika pale sikujali, nimebeba nguvu ya Roho Mtakatifu. Sikujali mle mwenye pango nitakutana na nini. Nikaenda, nikafika, nikapiga magoti mlangoni, nikamuomba Mungu. Nikamwambia Mungu, naomba upalinde mahali hapa. Leta malaika na walinzi walinde mahali hapa. Nimekuja mlimani, nina huzuni. Naomba Mungu nisaidie, niondolee huzuni. Nikasikia fisi zimeanza kulia huko kwa kina Mzee Robert huko. Sasa kama inalia kama inalilia mlangoni hapa. Nikajidi kujisonsomeja humo ndani. Nikaingia mle ndani.
Nakupa habari ya maombi ilivyo. Sio lele mama kiwepesi wepesi mpaka usurubu huu mwili. Usurubishe kwa maombi, usiusurubishe kwa maneno. Nikaingia, nikaanza kuomba saa 7, naona vimulimuli. Unaita chenge, si chenge. Nikasema Mungu wa mbinguni, najua niko mahali salama. Wanapita pembeni huko. Mimi nimeinama kabisa, nimepiga magoti. Ndugu zangu wale ambao, haleluya, nafikiri Mama Boka alikusimulia mume wako tuliye kwenda naye. Unalala kwenye mawe mbavu, usione mambo yanatendeka ukafikiri yanakuja leja leja. Huna blanketi, huna godoro. Ukiona umechoka, ukilala huku ni yale mawe unayoyaona mlimani ndio yanakuganda hapa. Unasikia maumivu, lakini utafanyaje? Unaomba. Unaomba kwa sababu gani? Ili Mungu atende maajabu na miujiza, watu wapate kuokolewa, watu wapate kuishi maisha ya utauwa, na kanisa la Bwana litembee. Ilipofika asubuhi, kuangalia pale mbele naona kwato za nini? Za fisi. Kwato. Mara ngapi sikusikiliza huko. Nimezama kabisa, wala sijali kwamba fisi atanisikia wala wanaopita. Ninabweka, Baba, Baba, Mungu ni hivi. Nikamuona Mungu, nikasema iye ladha niliyoionja kwenda mlimani sitakwenda peke yangu. Nikawaambia hivi, nyewe mmekuta milima imezibwa. Au wanajua nilikuwa na tabia, tukimaliza siku ngapi nabeba watatu mlimani, twende. Hakuna kula wala kunywa, hakuna cha maji wala nini, twende. Tunaenda, tunafika kule, tunarudi, tumaliza siku ngapi ngapi, wewe na wewe twende. Wengine walikacha. Maombi sio lele mama. Omba maombi ukimaanisha unasikia hata huzuni, unasikia hata kuwahurumia wengine ambao hawajaokolewa, unaona machozi yanabubujika, unaona huruma ya Kristo imekujaa ndani, unahurumia familia yako ambao hajamjua Mungu, unahurumia ukoo wako ambao hajamjua Mungu, unahurumia mme wako hata kama hajaokoka, unahurumia mke wako hata kama hajaokoka. Unasema Mungu ni Baba. Sio hivyo. Bwana Yesu atusaidie. Niliwahi kukwambia kule mlimani, ashukuriwe Jehova. Niliumwa na nge. Niliumwa na nge kubwa. Nikajiuliza, hivi mpaka nge wananiuma, ninachotafuta ni nini? Mungu akaniambia tulia. Unajua nilifanyaje? Kwani nilifanyaje? Nilichukua maji pale nilipoumwa na nge, nikasugua. Na wanasema maji ukiumwa na nge ukiweka maji umeichemsha. Nikasugua, nilipomaliza nikalala usingizi. Naamka asubuhi namkuta nge ana mayai sehemu zote, mgongoni huku kifuani. Nikasema sitoki hapa hapa. Sitoki. Siku zote nazimalizia hapa. Ashukuriwe Jehova wa mbinguni. Maombi ni funguo, maombi ni mswaki, maombi yanamaliza tatizo zozote. Haleluya. Asifiwe Yesu Kristo. Namshukuru Mungu. Haleluya. Haleluya. Siku moja namalizia hapa, afu tunaenda kitabu kingine. Siku moja tulikuwa tumepanga maombi hapa. Nikasema tutakwenda wapi? Mlimani. Lakini kwani walienda? Tulienda na watu hawa. Akaongezeka wanne, aliyekuwa amekuja nimuombee, akakuta tunaombi naye akafurahi. Unakumbuka? Tukaungana naye tukaenda mlimani. Tulikuwa mimi, Baba Boke, sina nani? Saga na huyo mtu tukaenda. Saga ananiulizaje siku ya pili? Anambia, mchungaji, we mchungaji, nimesikia maombi siku mbili lakini sisikii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisikii unaombea mtoto wako wala familia yako. Unaombea watu wa kanisani hao.
Hivi amekupa nini? Kama ni hivi mchungaji, mimi tunatoka mlimani wala siwezi kuokoka tena. Yaani wewe unashindwa kuombea familia yako, naombea watu wengine ni wezi. Watu ni wengine hawaeleweki. Siku ya tatu ndio ilikuwa siku tunamaliza. Nikaomba. Tuliporudi aliendelea. Akavua na alikuwa amekata na sare za kwaya mpaka leo. Ukimwambia mchungaji na kuizatu. Mchungaji na kuizatu. Aliyoyaona anajua mwenyewe huko mlimani. Nyoka zinaruka. Haleluya. Huyo hivi mimi jamani, naomba nikikukosea uniombee rehema kwa Bwana. Unibebe wewe mwenyewe. Wewe unajua tumelala milimani, mtu mmoja ametoka huko anataka kufa. Tena tulikwenda watu hawa kama unakumbuka na Michael Mangalaya. Nimeenda mlimani, huyo mtu tumemkamata, ameletwa kutoka huko. Wanasema huyu mtu anakwenda kufa. Nikasema kwa kuwa umenikuta Mungu, hautakufa. Mimi nimeahirisha kwenda sehemu nyingine, tunakupeleka twende mlimani, sehemu ya wazi. Haleluya. Maragira, Mungu atusaidie sana. Mimi ukinisema vibaya, Mungu atanisema vizuri. Nimeingia mlimani, yule baba, kama mnakumbuka, tumeanza kuomba, nyoka zinachomoka kwenye mabega. Shatundikwa uchawi huko. Nyoka zinatoka, zingine zimekauka, zingine ziko hai. Yesu atusaidie. Si mnajua, nyinyi mlikuwa mnajua. Ninaposema hivyo mnamuelewa, sitaki kumtaja jina. Wangapi wanajua? Zilikuwa zinachomoka hapa. Alafu kama unakumbuka, Mama Liza unakumbuka, ilikuwa ni hivi masaa yote. Au anakula amekaa. Tukajifunga kwa nguvu zote. Kamuulize Michael Mangalaya atakwambia. Nyoka zinachomoka. Yesu ameamua kufanya kazi, sio sisi. Sisi tumempelekea shida ya yule mtu, Yesu akaamua kufanya kazi. Iwe wewe shida yako ukimpelekea Yesu lazima afanye. Usimchanganye Yesu. Yesu anataka kukuponya, Yesu anataka kukusaidia, unamchanganya wewe. Usimchanganye. Ukishaokoka hakuna vya giza. Mke wa mtu ikifika saa 1 umeshaingia nyumbani, sio saa 4 uko mitaani unatembea kwenye giza. Hapana, hapana. Ingia nyumbani, kalee watoto, pika chakula. Sio saa 5 mwanamke umeolewa unasema umeokoka alafu unarudi nyumbani. Hapana. Haleluya. Nisikilize, tunapomuomba Mungu hakuna 50-50 ya mwanamke na mwanaume waliookoka. 50-50 waachie dunia. Mungu amekupa mamlaka na mwanaume akampa mamlaka. Haya mambo ya 50-50 ni kizazi kipya. Sisi hatuendi na kizazi kipya, tunaenda na neno la Bwana, tunaenda na maagizo ya Bwana. Hata aseme nani, mwanamke usiseme mimi ni 50 kwa 50. Acha maneno hayo. Yesu atasema omba. Umeolewa saa 5 za usiku mitaani, vichochoroni, wewe ni mke wa mtu. Muombe Bwana akupe mapungufu ulionayo, atakubarikia. Tunaomba ovyo. Unaomba huku unatenda dhambi, Mungu gani atakaye kujibu? Unaingia kanisani huku jana ulikuwa unatongozwa huko mtaani na wewe ni mke wa mtu, Yesu gani atakujibu wewe? Au unatafuta laana na mikosi?
Mambo yako yakikulemea, yuko asiyelemewa. Hata umtwishe dunia nzima ataibeba. Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyekufa pale msalabani, akazikwa, akafufuka, yuko hai, ametutangulia kwenda kuandaa makao. Hapa tuko kwenye lieso, tuko kwenye mazoezi ya kwenda pale mbinguni. Wewe mama, wewe baba, wewe kijana, tuko kwenye mazoezi. Siku moja haya madhaifu, siku moja hizi shida unazozipata, Yesu anakwenda kukufuta machozi. Vumilia, vumilia, usikate tamaa. Muhudhurie Bwana, ingia kwenye ibada, mshukuru Bwana, ondoka, sema Bwana ni Bwana. Kwambia Mungu anapenda kusifiwa, Mungu anapenda kuinuliwa, Mungu anapenda kuabudiwa, Mungu anapenda kutolewa, Mungu anapenda kuimbiwa, Mungu anapenda kushangiliwa. Huyo ndiye Bwana wa mabwana. Hakuna Bwana wa mabwana tofauti na Mungu wetu wa mbinguni aliyemleta Yesu Kristo afe kwa ajili yangu mimi na wewe, alafu asife bure, asamee makosa yetu, aondoe dhambi zetu. Haleluya! Tumuishi Yesu. Hebu soma hapa ndugu yangu, nisomee kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Hatubadiliki, hatuwezi kumwacha Yesu, tutaendelea kumshukuru. Soma hapo.
Tasoma kwa jina la Yesu. Ombeni bila kukoma.
Ombeni bila,
Koma.
jamani tuombe bila kufanya nini? Ukiomba bila kukoma, jibu lako utalipata. Ukiomba bila kukoma, Yesu atakulinda. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu Kristo. Maombi ni jibu. Maombi yanafungua kila kitu. Hata biashara yako kama itakuwa imekataa. Amen. Hata biashara yako kama itakuwa imekataa, Yesu lazima akusaidie. Yesu lazima akulinde. Unajua kwa nini? Niseme kidogo hapo. Kwa nini mambo yetu yanakwama? Kwa nini biashara zetu zinadorora? Kwa nini mitaji yetu inafifia? Unapokuwa umeokoka, ziko kanuni za Mungu za kubarikiwa wewe. Sio ovyo ovyo eti nimeokoka alafu Mungu asikubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko kanuni za kubarikiwa. Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wamebarikiwa? Ukiona unabarikiwa, iko kanuni ya Mungu unaifuata. Mtu mwingine anataka abarikiwe, zaka atoagi, mchango achangagi, shukurani afanye, eti anataka na yeye abarikiwe. Nani atakubariki? Hakuna mtu akubariki. Utakuwa unaona watu wanakwenda matawi ya juu wanabarikiwa. Utakuwa unaona watu wananawiri. Utakuwa unaona watu wanamwimbia Bwana hawana wasiwasi, wanacheza mpaka wanagaragara kwa sababu Mungu yuko ndani yao. Hawaogopi jambo lolote tofauti na kumsifu Mungu. Unaomba upate ili uvitumie kwa tamaa zako wewe. Unaomba utumie kwa tamaa zako mwenyewe. Mungu wa mbinguni anayetupenda maisha yetu yote lazima akubariki. Lazima asikie maombi yako. Lazima asikie mahitaji yako. Unamwendea. Amesema ombeni. Paulo anawaambia Wathesalonike kwa barua yake ya kwanza, anawaambia ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Tunapoomba, kwa kuwa tunaomba leo na kukesha, tusiishie hivyo. Huwa nawashukuru wale wanaojitoaga wenyewe kwamba nitakuwa na maombi ya siku 3, mchungaji, naomba unisaidie. Nasema nitakuwa pamoja na nyinyi. Mungu wa mbinguni akubariki. Rehema za Bwana ziwe pamoja na wewe. Mungu asikuache. Sema amen. Kwa hiyo utajikuta unapomuomba Mungu, Mungu anasikia maombi yako.
Pendwa katika Bwana, siku zote muombe Mungu. Siku zote usikate tamaa. Siku zote unapata nafasi, ingia ibadani. Unapata nafasi siku moja unaitoa, unaomba funguo, unakuja humu, unajifungia, unamuomba Mungu. Mungu atakusikia. Mahitaji yetu hayaendi kwa vipimo. Haja zetu zinajulikana kwa Mungu, si kwa mahesabu. Ni kwa kumwendea na kumuomba yeye. Tunakwenda karibu kumalizia. Mathayo 26:39 mpaka 44, mistari mitano hii. Alafu Yakobo 5:16-17 tunamalizia na Yona. Tunaenda nyumbani kujiandaa kwa ajili ya mkesha. Mathayo 26:39 mpaka 44.
Tasoma Mathayo 26 mstari wa 39.
Yeah.
Akaendelea mbele kidogo,
Akaendelea mbele kidogo,
akaanguka kifurifuri,
akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu,
akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki
ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi,
lakini si kama nitakavyo mimi.
bali kama utakavyo wewe.
Simama kidogo. Unapoomba usiseme Mungu nataka, mwambie he Mungu nipe mahitaji yangu sawa sawa na ahadi zako, lakini kama utakavyo wewe kunigawia. Twende.
Mstari wa 40, akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala.
Akawakuta wamefanya nini? Akawaijia wale wanafunzi tena, akawakuta wamelala. Anawaambia neno gani?
Akamwambia Petro, Je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja?
Anamwambia Petro, amkuweza kukesha nami hata saa moja?
Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni.
Kesheni muombe msije mkaingia wapi?
Majaribuni.
Alilijua ili Yesu kwamba watu wasipokesha na kuomba watakwenda majaribuni. Ndio maana anasisitiza twende.
Roho i radhi,
Roho lazima, mwili
lakini mwili ni dhaifu.
hii roho huwa inataka niende kwenye maombi. Hata ukikaa niende kwenye maombi, kaa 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 kaa, niende kwenye maombi, unasikia limwili linakataa. Roho inataka, inatamani kwamba leo lazima niombe. Roho inatamani lazima leo niingie kwenye mkesha, mwili unakataa. Nasikia leo isingekuwa naumwa kichwa ningeenda kwenye mkesha. Leo nisingekuwa naumwa tumbo ningeenda kwenye mkesha. Roho inatamani lakini mwili udhaifu. Amen. Twende hiyo Yakobo sura ya 5:16-17. Tumebakiza moja, tunafunga, tunamaliza, tunamshukuru Mungu, tunakwenda kujiandaa.
Tasoma Yakobo 5:16. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi
Ungameni dhambi ninyi kwa ninyi ili,
na kuombeana mpate kuponywa.
yani mnapoungama dhambi nyinyi kwa nyinyi mnafanya nini? Ili mpate halafu
Ponywa. Kuomba kwake mwenye haki
kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa bidii.
kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa nini? Kwa bidii. Halafu
17. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi,
Elia alikuwa na tabia moja na sisi,
akaomba kwa bidii mvua isinyeshe,
akaomba kwa bidii mvua isinyeshe.
na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
Mvua haikunyesha juu ya nchi, maana yake mitatu na nusu. Elia huyo mwanadamu alikuwa mwanadamu kama wewe. Leo unashindwaje kuomba? Unashindwaje kuomba umaskini ukuache? Unashindwaje kuomba hata kama una fedha uzitumie katika haki? Hayo ni majaribu. Yesu anawaambia ombeni msije mkaingia wapi? Unapokula sehemu ya Mungu umeshaingia kwenye majaribu. Majaribu kabisa. Sisi tunaelewana? Unapoingia kugusa mali za Mungu tayari umeingia majaribuni. Unapojaribu Kufanya yasiyompendeza Bwana, umeharibu kila kitu. Bwana Mungu akusaidie. Mungu akutie nguvu. Upate akili, upate kufumbuliwa akili yako yajue mapenzi ya Mungu, ili mapenzi ya Mungu yakiwepo yatimizwe. Yesu anasema si kwa mapenzi yangu bali mapenzi yako yatimizwe utakavyo wewe. Haleluya. Wangapi uliwahi kumuomba Mungu na akakusikia? Amen. Uliwahi kumuomba Mungu akakusikia? Wangapi? Wangapi waliwahi kumuomba Mungu akakusikia? Kama alikusikia ulifanya nini? Amen. Mimi nilimuomba Mungu akanisikia. Na hakuna siku siwezi kusingizia. Hakuna siku namuomba Mungu jambo asinitendee. Labda kwa mapenzi yake ananitendea. Uwe mnyenyekevu, Mungu atakusikia. Wasikie watumishi wa Mungu. Mungu sio mjinga akawaweka watumwa wake ili wakusaidie wewe katika njia za kuendea ufalme wa Mungu.